Siku zote huwa tunaambiwa marafiki wakigombana, basi wewe shika jembe ukalime, usifanye chochote kile kuhusiana na wao, kwa sababu unaweza ukaumbuka mwisho wa safari. Na sio marafiki tu, bali hata ndugu ama ndoa ama yani wale partners, nazungumzia mahusiano. Sasa hiki kitu bana kilitokea, kuna siku Irene Uwoya, kuna bonge la dongo ambalo ama kuna jiwe ambalo alilitupa gizani, lakini wataalamu wa mambo wakasema kwamba ni ujumbe ambao amempa kijembe Kajala. Sasa tukajiuliza, huyu si rafiki wa Kajala? Na wengi wakafikiria pengine Kajala anaweza akakasirika kutokana na maneno ya Irene Uwoya, lakini leo hii huyo huyo Irene Uwoya ambaye kipindi kile watu walijua kwamba amechukia mahusiano ama hajapenda namna ambavyo Kajala amerudiana na Harmonize, leo hii ametuambia kitu kikubwa sana kuhusiana na hii kapo. Naye kwa upande wake amezungumzia hii kapo tena kwa mazuri zaidi, huku akiwapa ofa ya kuwavalisha siku ya harusi yao. Ni jambo jema sana ama ni jambo zuri ukampata yule mtu ambaye anakuwa anajitoa sana kwa ajili yako katika jambo lako, zaidi hili la harusi. Watu wengi sana unajua kwenye mambo kama haya huwa wanajitoa kabisa, hawahitaji kukusupport licha ya kwamba pengine ni rafiki wa karibu, lakini kuna kawivu fulani ambako kanaingia hivi, na ndio maana hata siku ile Irene Uwoya alivyoshare ule ujumbe, watu wengi sana akasema acha wivu bana, japo kwa yeye aliandika tu, pengine wala hakuweza kumtagi mtu, sema tu kwa kuwa nilikuwa ni kipindi kile kile cha mambo ya Kajala na Harmonize yanatokea kwa wengi sana, wakapelekea hilo jambo huko. Kati ya marafiki wa Kajala tumepata kumsikia Aunty Ezekiel kwa upande wake akizungumzia mahusiano haya. Yes, na kwenye lile kundi la Big Six watu wengi sana shauku yao kutaka kusikia ama yes, kutaka kuona kwamba kila mmoja anazungumziaje huu karibu ama haya mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, japokuwa siku zote mahusiano ya mtu huwa hayaingiliwi, na hata Aunty Ezekiel alisema hivyo kwamba yeye hawezi kuingilia mahusiano ya watu na hawezi akasema kwamba hajapenda ama amependa kwa sababu bado hajaambiwa na mambo mengine kama hayo. Alijibu kiustaarabu kabisa. Lakini kwa upande wake Irene Uwoya naye amepata kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na jambo linaloendelea kati ya huyu Kajala pamoja na Harmonize. Unafahamu hawa wote ni muunganiko wa lile kundi la Big Six. Kwa bila shaka kama tulivyokuwa tumeona wameshirikiana katika kipaimara yake Krish mtoto wa Irene Uwoya, basi bila shaka hata kwenye harusi ya Kajala ambayo iko mbioni kutokea, kwa sababu ndio jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu, bila shaka basi na wote watashirikiana katika hii harusi, upende usipende, lazima tu, kwa sababu ni marafiki. Unafiki unawekwa pembeni, mambo mengine yanaendelea. Je, Irene Uwoya amezungumza nini? Ni siku ya jana katika harakati za kuipromote Liz Payless. Unajua kumbe yale mavazi yote ya harusi ambayo tulikuwa tunamuona nayo Irene Uwoya, mpaka kuna siku nikakusogezea habari tukawa tunajiulizana, tukawa tunaulizana hapa, je, Irene Uwoya ameolewa na hii ndio itakuwa ni ya ngapi? Kwa sababu tayari ameshaolewa na yule marehemu mume wake yule Ndikumana, tayari alishafunga ndoa hapo kati na Dogo Janja, tayari alishafunga ndoa na yule mzungu fulani, vina maana hii ndoa itakuwa ya nne. Lakini kumbe si ndoa, ilikuwa ni harakati tu za kupromote hiyo brand yake ambaye kwa sasa yeye ni ambassador kwenye hilo duka la Liz Payless Wedding Mall. Amejitambulisha rasmi kama yeye ni balozi, anajishughulisha na mambo hayo, na ndio maana tumekuwa tukimuona akivaa mavazi ya harusi sambamba kabisa na kazi ambayo anaifanya ya hilo duka. Yes, kwa hiyo katika harakati zake za kuulizwa na mambo kadha wa kadha, aliulizwa kuhusiana na ishu ya Kajala. Na hivi tunaona kabisa wako mbioni kufunga ndoa. Je, ni kitu gani ambacho anakizungumza kwa kuwa yeye ni balozi tayari wa kwenye ile duka la harusi na I mean kwenye ile duka la mavazi ya harusi, na wamesema kwamba ni wao wanavalisha mtu kuanzia, yani ile wedding plan wanaifanya kabisa. Yes, kuanzia mwanamke mpaka mwanaume, maids na kadhalika, wao wanadili nao. Sasa yeye kama rafiki wa Kajala, licha ya kwamba siku ile alitoa dongo kusema kwamba mwanaume ni watu wa kuakti sana, anaweza kalia akapiga magoti, lakini sio kwamba anamaanisha kile kitu ambacho anakisema, ni anakudanganya. Lakini leo hii amezungumza maneno mazuri sana na kushusha baraka zote kwenda kwa Harmonize pamoja na Kajala. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamelipenda. Sasa katika harakati za kuulizwa Kuhusiana na mahusiano yao, yeye alichojibu akasema kwamba katika maisha yangu sijawahi kuingilia mahusiano ya mtu na mimi sipendi kuingiliwa. Ni kama vile ambavyo alijibu Aunty Ezekiel kwamba yani wao ni watu ambao kwenye mahusiano hawaingiliani, na alisema kabisa kwamba siwezi nikajibu kuhusiana na Kajala kwa sababu yani hainihusu, ila ukiniuliza kuhusu mimi na Kusa nitakujibu, ukiniuliza kuhusu Kusa nitajibu, lakini ukiniuliza kuhusu Harmonize na Kajala sitokujibu. Kwa hiyo hata Irene Uwoya naye amesema kwamba katika maisha yake hajawahi kuingilia mahusiano ya mtu na yeye pia hapendi kuingiliwa ya kwake. Lakini as long as Kajala yuko happy, yani kwamba kwa kuwa Kajala yuko ana furaha na mahusiano yake, kwa kila mmoja anatambua kabisa kwamba nyie semeni mnayoyasema, lakini Kajala anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha kweli kweli. Yeye anakuambia kwa kuwa Kajala ana furaha na furaha hiyo anaiona, basi yuko upande wake. Yani kwa kuwa Kajala rafiki yao ana furaha, basi na wao wana kila sababu ya kuwa upande wao. Hapa sasa namzungumzia Irene Uwoya kwa sababu yeye ndiye aliyezungumza. Ina maana ingetokea kwamba Kajala hana furaha ila tu amerudiana na Harmonize kwa kufosiwa, basi wangeweza kumshauri kwamba hiyo sehemu sio, ama angalia na yeye mwenyewe nafsi yako inasema nini. Lakini kwa kuwa Kajala ana furaha, basi anakwambia na yeye yuko upande wake, ila hawezi akazungumzia vingine. Lakini kuhusiana na hayo anakwambia kwamba na yeye pia yupo kwenye mahusiano mazito vile vile, kwa pengine harusi iko mbioni. Anakwambia kwa kuwa Kajala ni mtu ambaye ni mzito kidogo na yupo kwenye kundi la Big Six, yani ana ukubwa wake kwenye lile kundi, anakwambia siku ya harusi yake, kwa sababu yule ni mtu mkubwa na yuko kwenye Big Six, mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ina maana siku ya harusi ya Kajala, Irene Uwoya amejitolea kwamba atamvalisha, ataiplani harusi yake kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni siku ambayo yeye kama Irene Uwoya, rafiki wa Kajala ama ni muunganiko wa Big Six, atakuwa na furaha sana akiolewa. Kwa hiyo atagharamia kila kitu, atapata ofa ya kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kujiandaa mpaka mwisho wa harusi inavyoisha. Kwa hiyo Irene Uwoya amejitoa hivyo kwenye harusi ya Kajala kwamba ataplay part hiyo, kwa kuwa atakuwa amefurahi sana siku hiyo, kwa maana kwamba atakuwa amefurahi kwa Kajala kuweza kuolewa. Unajua kufunga ndoa ni jambo la kheri. Mwenzako anapoingia katika hiyo hatua, wewe ni kumwombea tu, usianze tena kupiga majungu na mambo mengine kama hayo. Japokuwa kuna wengine jamani, wameshaanza kusema kwamba mara tu baada ya Irene Uwoya kusema hivyo, anasema huyu amezungumza hivyo, ameahidi hivyo mambo makubwa kwa sababu anajua kabisa kwamba hakuna ndoa hapo. Yaani anajua kabisa kwamba hapa Kajala pamoja na Harmonize ni wanadanganyana tu, hakuna mapenzi wala hakuna ndoa. Ndio maana ameahidi vitu vikubwa kiasi hiko, kwa sababu mtu kugharamia harusi, unajua mtu anapowaza harusi mara nyingi sana gharama kubwa zinakuwa hapo kwenye mavazi. Sehemu hiyo haswa ndo kuna kuwaga na stress nyingi, kwa sababu hakuna mtu ambaye hataki apendeze ama kutoka kivingine kwenye harusi yake. Mwingine anafanya kabisa mashindano kwamba Lulu alivaa hivi, sasa mimi sitaki nivae hivyo. Pengine Nandy naye atakuja hivi, lakini mimi sitaki nivae hivyo. Kwa hiyo hata yeye kwa upande wake pia inafanya mtu awe, yani hawezi kuwa na stress kubwa sana kwa habari ya mavazi nini, ndo kitu ambacho kina yani gharama kubwa zinatumika hapo. Kwa hiyo yeye ameahidi hivyo huku watu wakisema kwamba huu ni unafiki kwa upande mwingine, kwa sababu anajua hakuna ndoa. Kama aliweza kuposti vile wa kusema kwamba wanaume ni waigizaji, anaweza kaakti analia kabisa na kuzimia, lakini anakudanganya. Leo hii huyo huyo ndo aweze kusema kwamba atamvalisha siku ya harusi yake kwa sababu atakuwa na furaha. Kwa hiyo inabidi ujiulize mara mbili mbili hapo, je, amedhamiria kweli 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 kuzungumza hivyo, au anajua kabisa niseme tu ya mdomoni tu kwa sababu najua hakitokuja kutokea? Ni magharama hayo. Japokuwa Irene Uwoya siku hizi si haba, pochi nene ama pochi nzito, na ana uwezo vile vile. Kwa hivyo vitu alivyovitaja hapo, ana uwezo kabisa hivyo gharamia kutokana na maisha fulani ya level fulani ambayo tunamuona nayo yuko nayo Irene Uwoya sasa hivi. Kujaribu kufikiria zile sherehe tu za mtoto wake, namna ambavyo anavyozifanya na bila kuhitaji mchango kutoka kwa mtu yoyote, anawalika tu pale, mnaweza kula na kusaza, mnacheza mziki, mnafurahia na kuondoka. Si jambo la kawaida kabisa. Watu wengi wanaalika watu wale ambao unaingia ukumbini wewe ambaye ulichanga. Kama hujachanga Unapambana na hali yako, lakini yeye wala hanaga hizo mambo. Kwa hiyo pengine anaweza kumudu hilo, ndo maana ameweza kulipromise kwa rafiki yake, kwa sababu atakuwa amefurahi siku hiyo. Kwa hiyo Kajala tayari ameshapata ofa kutoka kwa Irene Uwoya ya kugharamiwa mavazi harusi kuanzia juu mpaka chini siku nzima. Ni yeye peke yake ndiye atakayefanya hivyo, kuanzia kwake, pengine hata kwa maids na bwana harusi kama akikubali Harmonize. Maana haya mambo bana, yani ndoa ni yangu mimi, nafunga ndoa. Unajua ndoa na harusi inakuwaga upande wa mwanaume. Yes, harusi inakuwaga ni upande wa mwanaume. Kwa mwanaume sasa akikubali hapo kugharamiwa na Irene Uwoya itakuwa ni issue nyingine hizo, kwamba oh, ina maana huna hela wewe ama ni vipi? Unafahamu maneno lazima yasemwe. Kwa hiyo huyu akacomment akasema, Hamo akimuoa Kajala atakuwa mwehu, shangazi kamzidi miaka 10 hivi, hapo ale asepe atafute binti wa kuanzisha naye familia, Hamo saizi yake ni Paula. Huyu anasema Kajala akiolewa mniite mbwa, mtanikuta nimekaa pale. Kwa wengi sana waliozoea anasema ndoa ipi? Muoaji ni nani? Huyu huyu au kuna bwana mwingine na mnatuficha? Huyu anasema acha uongo, toka Ongwe Renji kama amepaniki hivi. Kwa wengi sana hapa ameona mbwembwe zote unasababisha foleni Shekilango Road, kumbe unaenda kufungua duka la watu. Of course, yani aliingia kwa mbwembwe kweli kweli Irene Uwoya. Kulikuwa na mafoleni huko barabarani, watu walijua ni harusi kweli, kumbe ni duka tu la nguo ambalo yeye ni kama balozi. By the way, huo ndo ujumbe wake Irene Uwoya kwenda kwa Kajala kuhusiana na ndoa yake, kwamba yuko tayari kuigharamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, atamvalisha Kajala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Je, amedhamiria kabisa ni ukweli alichokizungumza ama tu anazungumza kwa sababu anajua kabisa hakuna cha ndoa wala nini? Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.